Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Ukatili wa kijinsia ni miongoni mwa makosa yanayoendelea kupokelewa mahakamani kwa wingi katika mahakama ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kukithiri kwa vitendo hivi kumeibua ofisi ya mashtaka nchini DPP kuanzisha ofisi ndogo wilayani Kiteto ili kurahisisha usikilizwaji wa kesi hizo.
Ukatili wa kijinsia mara nyingi huwapa watoto kazi ngumu kulingana na uwezo ambao walionao.
Wanapaswa kutoa elimu katika jamii kuhusu athari za ukeketaji.
Kwa sasa ofisi ipo tangia mwezi wa 11, tunafanya kazi tukishirikiana na vyombo chunguzi na wadau wengine wa haki jinai. Kwa wananchi tunawakaribisha waweze kufika kwenye ofisi yetu.
Ukatili wa kijinsia upo na hautakiwi kuendelea. Kwa hiyo katika hii wiki ya sheria tunapita nao ili kuwaelimisha na wenyewe.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya vijana mkoani Dar es Salaam wameamua kutumia changamoto ya uwepo wa takataka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji hilo kama fursa ya kiuchumi na kupambana na ukosefu wa ajira. Wakiongea na Kurasa, vijana hawa wameeleza jinsi ambavyo wanatumia utaalamu wa kubadilisha takataka kuwa fursa ya kiuchumi kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Ya kuona namna gani tuna vijana ambao wanafanya kazi sanaa wanajikwamua kiuchumi. Wa jamii ambazo wanazunguka mazingira ambao mara nyingi tunafanya hizo shughuli. Mfano kwa Coco Beach tuna vijana kama 10. Mwamko wao ni mzuri kwenye kufanya usafi kila siku, lakini wao mwamko umeongezeka zaidi kwa sababu imetengeneza ajira kwa upande wao.
Tunasema kutokuwa wabunifu na kutoona fursa. Kama sisi tumeona kwenye uzalishaji wa hizi takataka kuna fursa, tukaitumia. Cha kwanza kilichonivutia, nimeipenda kwanza utunzaji wa mazingira. Pili, nikaona pia inamotisha, yani inaweza kanisaidia kwenye maisha yangu, sababu kuna kipato ambacho tunapata kwa kutumia hii kazi.
Nikawa nafundishwa kidogo kidogo, baada ya kufundishwa kidogo kidogo nikawa naelewa mpaka sasa ndo nipo hapa kwenye kitengo hiki cha glass section kukata chupa hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi mkoani Kigoma limesisitiza Watanzania kuwa na utamaduni wa kufanya matendo ya huruma ikiwemo kuchangia damu ili kusaidia kuokoa maisha ya wahitaji wa damu salama. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma Philemon Makungu ametoa wito huo wakati wa zoezi la kuchangia damu na kufanya usafi katika hospitali ya rufaa Maweni mjini Kigoma.
Jukumu letu ni usalama wa raia na mali zao, na usalama wa raia ni pamoja na kuchangia damu. Kuna wahitaji, damu inahitajika sana. Sasa tumeona kwenye maadhimisho yetu ya siku ya polisi, hiyo uchangiaji wa damu iwe ni shughuli mojawapo, na ndio tumehamasishana kama mlivyoona mwandani. Sasa tendo la kuchangia damu kwanza ni tendo la huruma, halafu ni tendo la kusaidia nchi. Tunatakiwa tusipungukiwe damu kabisa.
Pamoja na uchangiaji huo, lakini uhitaji wa damu bado ni mkubwa, hivyo ni muhimu kwa jamii kuendelea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji.
Ukija katika hali ya uchangiaji wa damu kwa kawaida, bado mwamko ni mdogo. Nahisi swala ambalo linachangia hii hali ni kwa sababu ya elimu kwa wananchi bado ni ndogo.
Sisi kama askari pia ni sehemu ya jamii, na swala la kutoa damu ni jambo ambalo linasaidia jamii kwa ujumla, kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa muhitaji wa damu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.